Hezron Kimari, KTN, Voi, kaunti ya Taita Taveta.
Nam, tuelekee mahakamani. Afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP na tume ya maadili na kukabili ufisadi nchini EACC zilitofautiana kuhusu uhuru aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado. EACC ikimshutumu ODPP kwa kujiwekea mkataba huo, huku DPP ikidai kwamba EACC ilikuwa katika mikutano mitatu iliyofanywa ili kujadili makubaliano hayo. Obado sasa anadai kwamba alikuwa na mkataba wa EACC mwaka jana kwamba alipe shilingi milioni 235.6, kesi dhidi yake ya ufisadi ingetupiliwa mbali. Catherine Imraget na mengi zaidi.
8, 9.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi ulitofautiana na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma leo mahakamani kuhusu kesi ya madai ya ufisadi aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado. Haya yalijiri wakati wa kusikilizwa kwa ombi la kutaka kumwondolea mashtaka ya ufisadi gavana huyo wa zamani. Obado na washtakiwa wenzake wamepoteza umiliki wa mali ya thamani ya shilingi milioni 235.6 baada ya kuingia katika makubaliano ya mazungumzo na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma katika kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 73.4.
We urge you to find and hold that EACC has no role to play whatsoever in this plea agreement.
Wakati wa kikao hicho, Obado kupitia mawakili wake alidai kufanya makubaliano na EACC mwaka jana kwamba atakapolipa pesa hizo kesi yake ingetupiliwa mbali. Hata hivyo, EACC iliambia mahakama kuwa makubaliano hayo hayana uhusiano wowote na kesi ya jinai na kuhoji kuwa yanaweza kutumika kama ushahidi dhidi yake.
We did not refuse to hand over any agreement. Parties had been attending these meetings. They were aware that that was the day we were going to sign the agreement.
Tume ya EACC hata hivyo iliambia mahakama kuwa haijatia saini makubaliano ya maombi yaliyowasilishwa katika kesi hiyo na kuzua maswali kwa nini mpango huo ulirekodiwa bila idhini yake. Tume hiyo ilisema kuwa ingawa ilihudhuria mikutano mbalimbali ya mazungumzo ya mwisho uliofanyika Agosti 28, hawakufikia makubaliano. Obado pamoja na washtakiwa wenzake 17 wanakabiliwa na mashtaka ya madai ya ufisadi wa shilingi milioni 73.4 kutoka kwa serikali ya kaunti ya Migori kati ya mwaka 2013 2017. Walishtakiwa kwa mara ya kwanza mwaka wa 2021 kwa makosa 25 yakiwemo 90 ya nia ya kutaka kutekeleza uhalifu wa kiuchumi, mgongano wa kimaslahi, utumizi mbaya wa fedha na kupatikana kwa mali ya umma kinyume cha sheria. Walioshtakiwa pamoja na Obado ni pamoja na wanafamilia, washirika na makampuni kadhaa. Hakimu wa mahakama ya kupambana na ufisadi Charles Ondiek ameamuru DPP kuipa EACC stakabadhi za makubaliano. Kesi hiyo itatajwa Septemba 30. Catherine Imuraget, KTN.
Ikiwa imesalia miaka